81. Matarajio kufikia ulipo.
Malalamiko kutoka kwa baadhi ya timu kuhusu maamuzi yanayotolewa kwa kutumia mfumo saidizi wa Football Video Support FVS. Waamuzi kutoka Tanzania wamesifu mfumo huo wakieleza kuwa unasaidia kubaini makosa yanayojitokeza kwa haraka. Tujiunge na Mohamed Sukuzi kwa taarifa hiyo.
Akizungumza na ZBC, mwamuzi wa FIFA kutoka Tanzania Ramadhani Kayoko amesema FVS itawasaidia kupunguza makosa ya kibinadamu wanapotoa maamuzi.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Kayoko, refari wa FIFA kutoka Tanzania. VS imekuja kutusaidia sisi waamuzi wa Tanzania baada ya malalamiko mengi msimu miwili mitatu ya nyuma, lakini baada ya kuja imekuja kutupunguzia makosa mengi. VS imekuja kutusaidia kwenye makosa ya red card, makosa ya no goal, all goal, penalty no penalty, mistake identity, na makocha wamepewa nafasi ya kuona matukio ambayo wanaweza wakarudia. Ni kitu ambacho kimekuja kutusaidia na kutupunguzia makosa mengi, ni msaada mkubwa. Tunamshukuru Rais Karia pamoja na kamati yote ya bodi ya ligi na TFF kwa ajili ya kututafutia hicho kitu, kupunguza makosa na malalamiko siku hizi yamepungua. Tunaona toka ligi imeanza malalamiko yamepungua. Tunashukuru sana na tutaendelea kupambana tupate VAR baada ya EVS kuitumia. Ukiwa unachezesha mechi nje kuna VS inakuwa rahisi zaidi. Cha umuhimu unatakiwa ufike kwenye matukio. VS imekuja pale sio kwa, imekuja kwa ajili ya kukupunguzia matukio yale magumu ambayo huwezi ukayaona, kwa sababu mimi referee tukio naliona kwa sekunde, lakini ukiwa na VS nje ukienda una reply, unaona engo zote, engo unayoiomba unaonyeshwa pale na kuona tukio lote. Kwa hiyo ni kitu kilichokuja kutusaidia waamuzi kuongeza umakini zaidi ili VS itumike kwa muda mdogo.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Asante Mohamed Sukuzi kwa taarifa yako hiyo. Mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri amesema timu hiyo